Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kampuni inayojenga barabara ya Mnivata inaunganisha wilaya za Mtwara, Tandahimba, Newala na Masasi imetakiwa kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha inakamilisha ujenzi huo ifikapo Oktoba 2019. Barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 50 inajengwa na kampuni ya Dot Service kwa kiwango cha lami, ambapo ujenzi wake ulianza Juni 29 mwaka 2017 na itagharimu kiasi cha shilingi 89.5 bilioni, ambapo Aprili mwaka huu Rais John Magufuli aliweka jiwe la msingi. Akizungumza Agosti 13, naibu waziri wa ujenzi Elias Kwandikwa alipotembelea barabara hiyo amesema ujenzi wa barabara hiyo umechelewa na kwamba wananchi wamekuwa wakisubiri kwa hamu.
Fanyeni kazi usiku na mchana. Fanyeni kazi usiku na mchana mweze kumaliza hii kazi. Wananchi wa maeneo haya wamesubiri kwa hamu sana hii barabara hii iweze kukamilika. Na of course tumechelewa sana, imekuwa muda mrefu. Mimi na mimi nitaendelea kufuatilia na nafikiri nitapata muda mzuri pia nitaenda kutembelea zile crusher. Zile crusher lazima tuje tuone production na material kama taarifa tunazopata ziko sahihi. Kwa hiyo tunapenda tuende namna hiyo, lakini kikubwa mradi huu uweze kukamilika. Na ndugu zangu mnaofahamu, hii barabara hii ni mwendelezo wa barabara hii kwenda kujiunga na wenzetu tuweze kupita kule Newala, tuweze kwenda mpaka Masasi.
Mshauri wa mradi huo Robert Ng'alo amesema mradi huo unakwenda vizuri, lakini wana changamoto ya upatikanaji wa baadhi ya malighafi.
Barabara saizi iko kilomita asilimia 62, kwa na hii tuta ni kilomita hizi 50 zimeshakamilika, kasoro ukitoa zile kilomita 6 za mjini. Kwa hiyo tunafuata na base course ambayo iko kilomita 38 ambazo zimebaki kilomita 12. Baada ya miezi miwili nayo itakuwa imekamilika. Changamoto kama ulivyosikia waziri ni hiyo material ndo yanakuwa ni shida kupatikana, hasa hii ya juu ya base course.
Mkazi wa kijiji cha Nanguruwe Maisha Mjalanga alikuwa na haya ya kusema.
Hii barabara ikikamilika, naona kama itatusaidia sana wananchi, tutapata wepesi wa kusafiri kwenda huku na huku. Kwa hiyo tunaomba hii barabara ikamilike kwa wepesi, kwa haraka. Ujenzi unaendelea vizuri, maeneo ya ujenzi tunaona yanakwenda sana sawa sawa. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunahitaji jinsi ya ujenzi uendelee kama jinsi inavyotakiwa.
Subscribe MCL Digital.